Yes, karibu sana 7 Media. Tuko headquarters za 7 Media Mikocheni jijini Dar es Salaam, na hii hapa ni exclusive story. Utatu mtakatifu wa 7 Media umekutana kujadili masuala mazima ambayo yamedeal weekend nzima. Weekend ilikuwa na matukio sana, na kama mlifuatilia vizuri, kulikuwepo na tuzo za TMA, kulikuwepo na dabi ya Simba na Yanga, watani wale wa Kariakoo walipigana za vichwa.
Mengi sana. Unamgusa kabisa, unamgusa kwenye moyo.
Wewe acha tu yani.
Semaji, pole sana, noma sana ile bahati mbaya ile.
Bwana nashukuru sana. Lakini tuliteleza bahati mbaya. Tuliteleza yani.
Bwana sawa, niko na King DI.
Yes, bana, tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakupa kila kitu ambacho unakihitaji kukipata, na mwisho wa siku lazima ushibe, kwa sababu tutakushibisha vizuri kabisa, stori za kutosha. Kuna mengi yametokea kama ulivyosema.
Kabisa kabisa kabisa.
Ya, hebu tuwasanue.
Semaji la mchongo, niambie.
Naam. Bwana mimi kwanza na majonzi. Majonzi la kwanza. Unajua mechi ya juzi ya Jumamosi, siku ya Jumamosi ilikuwa siku ambayo iko very tough.
Kabisa.
Kwanza ilikuwa na mambo ya TMA, ilikuwa ni siku kubwa ya Simba na Yanga, umeona. Kwa hiyo akili na fikra zilikuwa zinashindwa kugawanyika.
Sure.
Au unasemaje?
Ni kweli ndio maana ukakimbia waandishi.
Alikimbia waandishi.
Alikimbia waandishi. Alikimbia waandishi.
Alitoka mbio.
Alitoka mbio afu kapita hivi nyuma nyuma ili asionekane. Kazunguka hivi yani.
Wewe acha tu.
Atafuta ndichi.
Atafuta namna. Unajua watu kama hawa kabla ya mechi maneno yalikuwa mengi sana. Uliona ile video?
Alikuwa anatamba.
Naelekea uwanjani sasa, najua kila kitu kitakuwa poa leo, sijui na nini.
Tutawakanyaga wananchi.
Baadaye baada ya kutoka hatujamuona alikopitia.
Semaji, ulienda wapi?
Nienda nyumbani kupumzika, lakini sikuwakimbia.
Kawaida wewe unaongeaga na Tanzania, mbona ukuongea nao?
Sikuwakimbia. Ile niliamua kutoka pembeni, nilikuwa sijisikii vizuri kidogo.
Ulikuwa ulipata pressure.
Sikupata pressure, ile mechi ndogo sana.
Nini ilisababishwa na nini kuto kujisikia vizuri?
Wakunipa pressure sio wale wananipa pressure wale. Wale wanatoa pressure wakina Al Ahly, wakina Ezmerek. Unajua wewe? Achana.
Sio wale wananchi wa Jangwani.
Wakina nani, wakina Mamelodi. Wale wale utopolo. Kwa hiyo siku ambayo ilikuwa ni ngumu sana. Na cha kusikitisha kama unavyojua TMA. Wewe ulionaje TMA ndugu yangu?
I say, na nadhani ni kikao kizito ambacho kimetufanya tukae hapa ni Tuzo za Muziki Tanzania TMA 2024.
Yeah.
Ndugu zangu, mliona kila ambacho kilifanyika pale Superdome Masaki, obvious kuanzia maandalizi
Yeah.
Maandalizi.
yalivyokuwa. DI, naomba uniambie kwanza namna ambavyo uliona maandalizi ya Tuzo za Muziki Tanzania ilikuwaje? Kwako ulikuwa unalionaje ile tamasha?
Kwa upande wangu niliona ni tamasha ambalo unajua ukizungumzia tuzo za TMA, tunagusa sehemu kubwa sana ya dunia. Unajua muziki ndio umetawala dunia nzima.
Sure.
Popote ambapo muziki upo lazima tayari hapo kuna watu wengi wanahusika, kwa sababu muziki unagusa
Kabisa.
Yeah.
maisha ya watu wengi.
Kabisa.
So maandalizi kwa upande wangu mimi kikweli naweza nikasema kama hayakuwa yale ambayo watu walikuwa wanatarajia.
Yeah.
Unajua mwaka huu tulihisi kwamba tuzo hizi kuna sijui ma MTV sijui ma nini nini hapo huko ndani, basi huenda tukapata kitu cha tofauti zaidi kuliko miaka ya nyuma. Lakini maandalizi, unajua kila kitu ni namna ambavyo mnajaribu kuwafikishia watu wajue kuhusiana na hicho kitu kabla ya kitu kufanyika.
Kweli. Absolutely.
Maandalizi yalikuwepo, lakini kama hayakujitosheleza, kwa sababu hata hao wasanii ambao tumeona hapo kwenye category tofauti tofauti hatukuona hata wakiguswa na chochote. Yaani
Wakisapoti, wakiposti hata.
wasanii tu wenyewe ambao wapo kwenye hizo category hatujaona wakisupport hiyo kitu. Yaani hatujaona wakiposti, wakifanya nini, jamani mkanipigie kura.
Kuonyesha tumepata.
Wachache sana. Na sio, na ukiingia kwenye page, unaingia kwenye page ya msanii unakuta aliposti mara hii
Na anahesabika.
Mara moja tu.
kwamba yuko nominated na hakuposti tena.
Akuposti tena.
Hakuposti.
Sio, unaelewa vizuri?
Ndivyo.
Na mwingine ameposti alikuwa tu ana perform kwamba ataperform kwenye tuzo, lakini yuko nominated, nomination fulani, lakini hajaposti chochote.
Ndio.
Kabisa.
Kwa hiyo tunaona hata maandalizi hayakuwa mazuri kwenye upande wa promotion, kwa sababu hata watu ambao pia walikuwa wanashiriki wenyewe hawakuwa na, yani
Yeah, sure.
Hakuwa na hakusupport.
hawakusupport hicho kitu.
Mwamko ulikuwa mchache sana.
Sasa hapo nadhani ilikuwa kuna shida.
Naam.
Semaji, wewe ulizionaje maandalizi ulivyoyaona kuanzia mwanzo?
Kwanza kabisa kulikuwa hakuna umuhimu wa makomedi nikaa wawili pale. Wewe Idrisa umekaa pale unafanya comedy. Omedipo naye tutegemea atakuwa anafanya ile kuhost kwenye hali ya burudani na akaleta comedy. Kwa hiyo ibidi ile Alia akana anashindwa control. Huyu anaongea Kiingereza ki comedy, huku sio wewe anazingua kisu. Maana mpaka majina ya kampuni anataja pale kaka. Ukusikia hiyo? Mimi natokea ofisi fulani. Akataja jina kampuni pale. Inahusika na nini pale? Wako, yani watu wanaangalia haya kingine. Rahisi kwa mfano tuzo za hizi tuzo kulikuwa na umuhimu wa msanii wa kike kumpa Nandy na Zuchu tuzo moja. Hiyo swali mmeliona? Tuzo moja akapewa Zuchu na Nandy.
Yani unajua
Msanii wa kike, msanii wa kiume Diamond na Marioo. Kaka sisi tumeona kwenye page.
Okay, fine.
Au makosa kiufundi ya page.
Hapana, ngoja nijaribu kuwadadavulia pia Watanzania nao pia waweze kuelewa kile ambacho kinafanyika hapa.
Usijali wewe.
Na hii issue ambayo inaendelea kwenye tuzo za TMA ni issue ambayo watu wengi sana wanahoji vitu vingi pia.
Ndio.
Tuanzie kwenye category. Tuzo ya kwanza kabisa kutolewa ilikuwa ni tuzo ya mtumbuizaji bora wa mwaka, tuzo ambayo alipatiwa Diamond Platnumz.
Ndio, yeah.
Nadhani ni tuzo ambayo moja kwa moja watu walisema yes,
Alikuwa na deserve.
Yes, hadi mimi nasema yes, kweli.
Yeah.
alikuwa na deserve
Alikuwa na deserve, yeah.
Alikuwa deserve.
kabisa. Hakuna ubishi kwenye eneo.
Ah, ile haina ubishi.
Kaka, hiyo ina ubishi.
Ile haina ubishi.
Hiyo iko sawa.
Iko sawa.
Yeah, kwa sababu unapozungumzia mtumbuizaji bora, ina maana ukitazama matamasha na vitu vingine ambavyo Diamond amevifanya kwa mwaka huu, wewe mwenyewe unaona kabisa okay, ana deserve kuwa na hii tuzo.
Iko sawa. Iko sawa.
Ni moja kati ya tuzo ambayo imeenda kwenye mahala ambapo palikuwa ni sahihi kabisa.
Sure.
Kweli.
Yeah, kwa hiyo kwa ile tuzo mimi nadhani hata lawama hazijakuwa nyingi sana.
Sure.
Kweli ya.
Kutokana na mtu ambaye amepewa, sio kwamba kwa sababu ni msanii mkubwa, lakini ana deserve kupata hiyo tuzo.
Mtu ambaye kweli.
Jamaa siku hizi anapania sana show zake.
Yeah.
Yaani Diamond sasa hivi ni kama akifanya show moja ni kama afanyi tena.
Yes.
Yeah, na kitu alichokifanya Diamond sasa hivi, naona kuna wasanii wengi pia wana copy, wanajaribu kufanya.
Yeah, iko hivyo.
Unajua lazima muige mkubwa.
Yeah.
Umeona Diamond alivyokuwa kitambo akifanya show zake, anapost kawaida tu, lakini sasa hivi ukiangalia Diamond wenyewe hata makameramani, hata yani kila mtu anajua kwamba akipanda Diamond, yani hapa yani hata kama nilikuwa nafanya
So hiyo tu. Hata
Tuwe makini.
nini. Yes.
wala hata kwa wasanii. Hata huyu nani huyu? Nani alijua alimkopi Diamond, kuna Diamond kingia sana sarakasi Luka, kuna sarakasi Diamond na nani Luka.
Ah, ile iache, ile iache.
Uliona ile? Mwana sarakasi ile?
Mwanza ile.
Mwana sarakasi ile?
Ile Mwanza ile ulikuwepo pale wewe.
Nilikuwepo.
Ile sarakasi uliona?
Ulikuwepo bwana. Huyu bwana alikuwepo. Hebu niambie ilikuwaje?
Nilijizuia, ni kweli. Nilikuwa nimeshika simu yangu hivi na rekodi kinachoendelea.
Pa.
Sikujua maskini ya Mungu.
Ni Nandy kweli yule?
Nani?
Ni Nandy. Ah, yule alikuwa Nandy.
Au alishikwa huku na huku
Sasa ngoja nikupe siri.
Ile sarakasi.
Hii siri.
No, sogea
Uso
Ile sarakasi ilipigiwa
karibu.
ile sarakasi
Ilikuwaje?
mazoezi kabla kwenye sound check.
Mara ngapi?
sio pale pale.
Tukaambiwa msishoot.
Mshoot kwanza.
Simu zimeni zimu, simu kamera zima.
Watu kasema simu.
Kamera chini, simu zimezimwa.
Kabisa. Hey.
Akaruka sarakasi vizuri tu.
Unamsikia?
Hiyo ilikuwa mzuri.
Bwana ile sarakasi mwenyewe nihofia.
Siri za kambi. Hizi sogea karibu, sogea karibu.
Sasa
Nihofia sarakasi.
Hizi siri za kambi. Vitu vingine usiongee kwa sauti.
Ngoja, simu zilizimwa?
kweli maana likivuja ile itakuwa ni jao.
Wakikusikia itatupa shida.
Kwenye sound check aliruka sarakasi vizuri.
Ndio.
Acha bwana.
Wala dada walimshika vizuri. Shida ikaanzia wapi? Kwenye show.
Kwenye show pale.
Unajua show pale huwezi kumwambia mtu zima simu.
Huwezi kumwambia simu.
Huwezi.
Macho ni mengi. Kwa mpango ni kwamba haukufeli, ila ulikuwa unakaribia kufeli.
Kufeli.
Kwa sababu ile sarakasi ilivyorukwa, mimi niko hapa na simu yangu.
Dada nasikia aliteguka.
Kiukweli nilijizuia sana.
Uko nazo. Uko nazo.
Nasikia dada aliteguka mkono.
Alitegua mkono ndio maana. Kwa sababu huyo alikuwa amemshika huko, yani kama
Karibu.
Alishika huku na huku. Yaani kama wewe unishike
anampopotoa, yani kiasi kwamba yani
Wewe mshike huko afu.
huku na huku, alafu nirushe
hivi.
Asa kipo sasa ile
nigeuke.
Sasa bora wewe, bora
mtu akiruka mmoja lazima alegeze.
Moja lazima alegeze.
sasa yeye akuanzia kubinua miguu. Alitanguliza kichwa kwanza, afu miguu ifuate baadaye.
Kichwa kwanza.
Bwana
Which is alitakiwa abinue miguu ndo ajibinue na kichwa, yani aende moja kwa moja.
kwani
Ina maana kwa maana hiyo mtumbuizaji bora kwa hiyo sarakasi sasa. Mtumbuizaji bora wa kike tumpe Nandy?
Sasa sikia, jinsi alivyojitoa Nandy kwenye sarakasi ndugu yangu.
Ana haki.
Wangemfikiria hata kidogo.
Angefikiria. Ndio maana nakwambia hiyo tuzo ilibidi apewe.
Kwa sababu we imagine, haya mwanamke gani ameruka sarakasi tangu waanze kufanya show zao?
Hakuna.
Amna.
Mimi sijawahi kuona.
Zuchu alipanda tu juu hapo ka.
Mimi sijawahi kuona.
Unaona Zuchu ile?
Nandy, labda tukija katika uhalisia wa kawaida, Nandy anachojaribu kukifanya kwenye kila show yake ni kuonyesha utofauti kwenye performance yake. Ukifuatilia NandyFestival za mwaka huu 2024, nyingi sana performance za Nandy ziko tofauti sana. Sio, naelewa vizuri.
Yeah.
Nadhani anatumia nguvu kubwa pia kwenye kucreate namna gani ya kuweza kufanya performance nzuri.
Kweli.
Kwa mimi nilikuwa natarajia, sio kwa ubaya, japokuwa battle ilikuwa ni kali, ilikuwa ni kubwa. Zuchu na Zuchu unajua mara nyingi sana anategemea tu madansa, ambapo yani creativity ya madansa sio kwamba kubwa kihivyo, lakini kwa mwaka huu naona Nandy amebadilika.
Sure. Yeah.
Kwa sababu huenda last time aliona Zuchu kuna kitu akifanya kama kizuri fulani, yeye akafanya akaboresha zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nadhani
Sasa kwenye tuzo sasa, kwenye tuzo TMA za juzi.
Juzi.
Kwa kitu nimekiona bwana Chance. Mnisaidie. Tushazoea kwamba wasanii kama hawajapata tuzo, si kuna mameneja? Si ndio? Si kuna watu wakanii, watu yani wa biashara. Kwa mfano nikipata tuzo, labda Fakia ataenda kuchukua tuzo kama mimi sijakuwepo kwa niaba ya labda mimi naenda kuchukua tuzo, sasa tena kuchukua.
Kwa niaba ya
Sasa tuzo ya Harmonize, Malaika ni meneja au
ngoja sasa, ngoja kwanza.
Huyo anachokitaka.
Ngoja kwanza. Jamani, tunazungumzia tuzo ya mtumbuizaji bora wa kiume na wa kike. Tuzo ya mtumbuizaji bora wa kiume ilienda kwa Diamond, lakini mtumbuizaji bora wa kike ilienda kwa Zuhura Zuchu. Ya Zuchu hamjaniambia kama mmepitisha.
Ya Zuchu, no, nisikize,
Ziko mbili.
Ngoja kwanza.
ya mtumbuizaji bora
Mtumbuizaji bora wa kike ni ya Zuchu.
Mchezaji bora
mimi nimepitisha.
Wewe umepitisha.
Japokuwa battle ilikuwa kubwa, lakini lazima mshindi apatikane kwa sababu pia Zuchu anafanya vizuri na
Ndio.
Yeah.
Nandy pia anafanya vizuri. Kwa hiyo wao kwa walivyoangalia kama imefaa basi hata mimi pia sina tatizo, kwa sababu hata ungenipa mimi ningepata ukakasi kumchagua nani anafanya vizuri, kwa sababu
Kweli. Yeah, kabisa.
Kabisa.
wote wako vizuri.
Wewe semaji, Zuchu umepitisha kama mtumbuizaji bora wa kike?
Mimi Nandy kwa ile sarakasi.
Kwa ile sarakasi. Kwa wewe tuzo yako hiyo, wewe umeona ile tuzo imekosewa.
Ile sarakasi kaka, ili kwangu mimi sijapenda pale.
Imekosewa. Hujapenda pale.
Ila msanii bora mtumbuizaji ni Nandy anatakiwa apate ile.
Okay. Nani anatakiwa pale?
Yes.
Jamani, semaji huyo.
Msanii bora wa kike ndio apewe Zuchu sasa.
Tunakuachia wewe sasa mtazamaji wetu tuambie, si ndio?
Msanii bora. Sawa kweli.
Mtazamaji wetu sisi tuambie sasa nani ambaye unadhani ni mtumbuizaji bora wa kike Tanzania? Kwa sababu wa kiume imemalizika, haina ubishi kabisa.
Kabisa.
Kimbembe kipo kwenye mtumbuizaji bora wa kike kati ya Nandy na Zuchu. Hapo tumeenda sawa, si ndio?
Hapo ndo kwenye utata hapo.
Hapo fresh, haya hapo fresh.
Hapo kuna shida kidogo. Na kipengele kingine ambacho kimewashtua watu ni msanii bora wa kike kwenye BONGOFLEVA.
Yaani hapo ndo pagumu.
Msanii bora wa kike kwenye Bongo Flava.
Bongo Flava.
Hii tuzo bwana akabeba dada yetu Zuhura. Zuchu ndiye ambaye amebeba hii tuzo. DI mnaambie ni tiki au bado ni X?
Kwa Zuchu kwa upande wangu
Kwa madude aliyoyafanya.
kwa madude ambayo ameyafanya, mimi nadhani tuzo labda kama sifahamu vizuri, lakini naamini na conduct activities zote za muziki ambazo amezifanya msanii.
Sure.
Yes.
Na tukizungumzia activities zote za muziki, na maana tukiweka, unajua ukizungumzia muziki wa Tanzania ukawataja kwenye upande wa jamii wa wanawake, unazungumzia Zuchu na Nandy. Yaani hao ndo mara nyingi sana watu wengi wanazungumzia hao watu. Usipokuwa makini kwenye hawa watu, unaweza ukajikuta unakosea vitu.
Kweli.
Sure.
Tuzo zianze kutolewa, nadhani Nandy aliperform baada ya tuzo. Kuna tuzo ilikuwa ishatolewa, Zuchu alikuwa ashapewa tuzo, sikumbuki ni tuzo gani.
Alikuwa ashabeba zote mbili.
Ashabeba zote mbili.
Zile mbele zachukua.
Uliona uso wa Nandy akiwa ana perform pale.
Nandy alinuna kidogo.
Mimi nilimuona
Kwenye kuperform
Nilimuona.
backstage pia nilimuona.
alikuwa amenuna.
Alikuwa amekaje?
Alikuwa amenuna. Lakini ana watu.
Kwa sababu hata kwenye performance pale.
Yule si kwa sababu ana watu.
Kama
Kwa hiyo yeye alichokuwa anakifanya ni kujificha kwenye kile kivuli.
kujificha kwenye
Lakini
Watu wasinione
vivuli watu
tuliona sisi wa kwenye kamera huko, sisi tuliona
kwa sababu
wasione.
kwenye TV.
sasa nyie mlikuwa mmeona nyie, mimi na wasiwasi na nyie.
Mimi nilimwangalia nikasema
Kwa alinuna.
Lakini
no, Nandy hayupo hivyo.
Alinuna.
Nandy ni mtu ambaye yuko happy hata akiwa ana perform.
preview tena kutoka Nuru Zuchu. Juzi alikosea.
Acha bwana.
Tena pale hivi ni tuzo gani nimewania? Wewe tuuliza tuzo gani? Ukafika tena paka pale akauliza.
Bana.
Kafika paka pale.
Mimi nitaondoka mjue nini?
Ni sorry, sorry, ni tuzo gani?
Mimi
Sorry.
hivi ni kategori gani hii?
Hivi ni category gani? Unauliza bora ungekaa kimya. Thank you, thank you, I'm so excited.
Bwana.
Aliuliza pale, wewe uliona?
Ndivyo.
Kaka wewe unaangalia.
Zuchu ametangazwa kama msanii bora.
Ajui category aliyowania.
Kafika pale kaitwa hajui.
Ameitwa kuja kuchukua tuzo.
Ndivyo.
Ajui ameshinda kwenye category gani?
Amewania kategori gani?
Hajui, hajui.
Jamani, naomba wawekee kipande jamani.
Na bado mnasema hizi ni tuzo za TMA.
Tuoneshe Watanzania hii imekaaje hii. Dada yetu Zuhura mbona kama anatuchanganya changanya hivi.
I don't know.
Unajua
Which is tuzo?
inaanzia. Alisemaje?
Mtupe.
Huyu mgombanishi huyu.
Mtupe.
Yule anasema, from my part of my heart, I'm so excited. Which kind of tuzo is it? Hii ni tuzo ya msanii bora kike. Okay, thank you. Okay, nimepokea kwa furaha sana. Hapo hapo.
Subiri nikwambie, unajua shida inaanzia wapi?
Niambie hiyo inakaaje?
Shida inaanzia kwenye namna ambavyo tuzo hizi zipo.
Yeah, okay.
Unajua mtu hawezi kuwa nominated kwenye Afrima, kwenye BET, kwenye Grammy akawa hajui yuko nominated kwenye category
Yeah.
Kipengele gani?
gani. Hiyo sio kweli. Sio, unaelewa?
Inakuwaje Zuchu hujui mpaka unapanda stejini kubeba tuzo?
Lakini vile ambavyo
Yaani unakabidhiwa, unashika mic ndio unauliza.
Hujui, unauliza.
tulianzia huko sasa. Wasanii wenyewe walikuwa hawaonyeshi ushirikiano kwenye hizo tuzo. Kama wangekuwa wanaonyesha ushirikiano wangekuwa wanajua. Yaani mtu anaenda pale, imagine amepewa taarifa kuwa yuko kwenye category fulani, ametoka nyumbani, ameoga, amevaa, alitafuta mavazi, kafika pale ka perform, sijui kafanya nini, lakini mwisho wa siku eti hajui alikuwa na maana alikuwa hafahamu kabisa kabisa nyuma.
Na tuzo zimetangazwa kama miezi mitatu nyuma. Oh God.